Kutuliza hadhara. Sisi Waislamu hatuna njia nyingine ya kuwalea watoto wetu isipokuwa kuwaleta katika madrasa, na madrasa hizi kama zinazoonekana Madrasatul Falahi na madrasa zingine ni katika madrasa ambazo zitatufanya watoto wetu waishi katika maisha anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaiona hali ya mji wetu, tunaona hali ya maeneo yetu, hususan maeneo ya Nyihogo. Vijana wengi wameharibika, wanakunywa pombe kama hawana akili, wamekuwa kama majinuni. Sasa njia ya kulea watoto hawa ni njia ya kuwapeleka madrasa. Madrasa ndio itawafahamisha na itawakataza pombe ambazo hazina maana kwao, kwa sababu sasa hivi vijana wanazeeka kabla ya wakati. Unakutana kijana ana mbele wala nyuma, ukimuona ukaongozana naye
Mzee, wewe unaonekana kijana.
choka vibaya, manake hana mbele wala nyuma, amechanganya unga, amechanganya vitu gani, lakini yote ni malezi. Malezi yamekuwa si mazuri. Watoto wanajilea, wakubwa wanajilea, wengine wanakimbia wazee wao kabla ya wakati. Akifika miaka 15 tu anataka kuingia mjini akatafute maisha. Maisha ndio anakutana na mwalimu dunia, mwalimu dunia ndio anamfundisha hayo aliyofundisha. Basi unakutana vijana washakuwa mazezeta, wanajaribu kutuchokoza chokoza, lakini unajua ukimpiga ngumi moja tu inakuwa qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, maana hawana chochote cha maana. Kwa hiyo inakuwa dharura kubwa. Sasa tuwalee watoto wetu, tuwafundishe, tuwapeleke katika madrasa na tuangalie walimu gani watakaowasaidia kwa ajili ya kumfika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taala wabarakatuh. Sallallahu ala.